Aliyekuwa mke wa marehemu Kobe Bryant, Vanessa Bryant, amekana tuhuma alizokuwa akishutumiwa na mama yake mzazi aitwaye Sophie Lane, ambaye alimfungulia mashtaka mtoto wake kwa madai ya kuwa anamdai dola 200,000 kwa kuhudumu kama yaya, yani mtu ambaye alikuwa akiwahudumia watoto wake kwa miaka 20. Dola 200,000 ni kama milioni 463 za Kitanzania, ambapo kwa saa itakuwa kulipwa dola 96. Mama huyo pia kwenye shtaka lililofungua dhidi ya Vanessa alidai kuwa enzi za uhai wa Kobe Bryant, Kobe alimwahidi mama huyo, yani mama mkwe, kuwa atamhudumia kifedha na matunzo yote kwenye maisha yake, lakini mara baada ya kifo chake Vanessa Bryant ambaye ndo mtoto wake wa kumzaa alimfukuza kwenye nyumba aliyokuwa akiishi ambayo alinunuliwa na mwinga wake marehemu Kobe Bryant. Vanessa amesema kuwa madai hayo si ya kweli na ni batili yenye lengo la kumchafua, kwani aliyekuwa mumewe Kobe Bryant enzi za uhai wake hakuwahi kumwahidi chochote mama huyo, na kuwa kama angekuwa hai basi angeshangazwa na tabia aliyoonyesha mama yake. Akatolea ufafanuzi juu ya kuwa mama huyo ambaye ni mama yake mzazi alikuwa akifanya kazi kama yaya, akasema hakuwa msaidizi ama mfanyakazi kati yake na mumewe before, kwani miaka 10 iliyopita watoto wake walikuwa shuleni na wengine wakidina michezo, hivyo hakuwahi kuishi nao. Na pia katika kipindi chote hakuwa na mtoto mdogo hadi alipokuja kuzaa mwaka 2016, hivyo alichokisema mama yake ya kuwa alikuwa yaya wa watoto wake ni uongo. Vanessa mwezi Machi aliomba mahakama kuifuta kesi hii ambayo ilifunguliwa mwaka jana mwezi Disemba kwa madai ya kuwa hakukuwa na makubaliano ya kisheria ama kiapo cha Kobe na yeye kumsaidia mama huyo kifedha, kwani kutokana na mali ambazo wanazimiliki walikuwa wakimsaidia katika kipindi hicho chote. Kesi hii imepigwa chini licha ya mambo mengi kutowekwa hadharani, na unaweza kuipata picha hapa jinsi gani ambavyo pesa inaweka pembeni undugu. Huyu ni mama mzazi wa Vanessa Bryant ambaye alifungua mashtaka dhidi ya mwanae. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.